Taharuki inazidi kutanda katika eneo la Pura, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, na kuacha wenyeji wakiishi na hofu ya kuvamiwa wakati wowote.
Haya yanajiri huku viongozi wa kisiasa pamoja na wale wa usalama wakijitwika jukumu la kutafuta suluhu ya mashambulizi ya mara kwa mara katika kaunti ya Samburu.
Zaidi ya mwezi mmoja sasa, wenyeji wa eneo la Pura katika kata ya Samburu ya Kati, zikiwemo jamii za Pokot na Samburu, wamekuwa wakiishi kwa hofu ya uvamizi wa kulipiza kisasi au hata wawizi wa mifugo miongoni mwao. Hii ikifuatia misururu ya mashambulizi ambayo yamesababisha kuuawa kwa watu wanne, wakiwemo maafisa wa polisi waliopigwa risasi katika mashambulizi manne tofauti.
Ilianza kule Leparmarai, kijana mmoja Mpokot alipiga Msamburu. Sasa ikaenea ikaenea ikakuja mpaka tena hapo chini ya Luwebor mpaka ikakuja Poro. Alafu sasa mara ya mwisho sasa ilimalizika hapa kwa sababu watu walikuja kupiga kijana mmoja Mpokot akitoka kwao kwenda soko, na Wapokot wakapiga tena mzee mmoja kwa sokoni. Ndio sasa ikalazimu watu wahame, hata mashamba mahindi ikachomwa.
Yuko mtu melete mokora kwa mbali takuja kuletea sisi lile maneno ya mbali. Kwa maana nataka kitu naitwa amani, watoto kaa mzuri, mali takaa mzuri.
Nashukuru viongozi wote ambayo tuko naye hapa.
Viongozi wa kisiasa pamoja na wakuu wa idara ya usalama katika kaunti ya Samburu hii leo wamefanya mkutano ili kuzungumzia amani miongoni mwa jamii hizi za Samburu na Pokot katika eneo hili la Pura, juhudi ikiwa kukomesha mashambulizi ya kiholela.
Sababu tunataka amani zaidi. Watu wanahama pande yao, watoto wanalala msituni.
Tumekubaliana pia, hata Pokot wamesema ile wakora wako ndani yao, ile Samburu wakora wenye wanapitia hata kati yetu, tunatoa majina, wanashughulikiwa kisheria. Tutaongea mahali kuna ng'ombe imeibiwa itarudishwa.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa kisiasa wametaja siasa za uchochezi pamoja na umiliki wa bunduki haramu miongoni mwa wenyeji ndiyo chanzo cha mashambulizi katika eneo hili.
Hawa wazazi pia wako na watoto na watoto wao tunapaswa kuwazungumzia kama leo ili wawache hii vita ambayo tuko nayo. Na kama kiongozi, hata kama uko na uchungu kiasi gani, na ninajua sasa ni wakati ya kura, watu wanaomba kura, tafadhali usijiombee kura na damu ya watu wengine.
Tafadhali muachane na maneno ya bunduki, because tukileta hapa disarmament nyinyi mtalia mpaka mtapiga magoti, na sitaki tuende hapo.
Kileleni mwa mkutano huu, angalau jamii zote mbili zilikuwa zimeweka uhasama kando na kukumbatia amani. Kazogunga, Runinga ya Citizen.